Nimesikia mambo mengi ya kuvunja moyo, leo nimekuja hapa nisikie sauti yako, neno lako linaponya, linatia na nguvu, ninaomba unitoe katikati ya mateso.
Shuka, umejenga madhabahu yako Bwana.
Jesus.
Katikati ya mahali hapa Bwana. Shuka, umejenga madhabahu yako Bwana. Shuka.
Shuka, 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 utujaze. Shuka, shuka kwetu. Shuka, ututengeneze roho zetu Bwana. Shuka Bwana, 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 Bwana shuka wewe, Bwana shuka wewe, Bwana shuka wewe, Bwana shuka kwetu, Bwana shuka kwetu, Bwana shuka kwetu. Nasikia neema ya tofauti. Bwana shuka kwetu. Eh Baba, Bwana shuka kwetu Baba, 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 Baba wetu. Bwana shuka kwetu, shuka kwetu. Bwana, Bwana. Wengine wanalia ni magonjwa yanatesa maisha yao kwenye miili yao Baba siku zote. Oh, wengine wanalia ni mapito kwenye ndoa, wanahitaji ushuke kwao. Oh, Baba wewe useme nao. Oh, wengine wahitaji uguse huduma zao, nasi leo tumekuja kwa wewe Bwana unainua. Wengine wanalia ni magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, tunahitaji utuguse, hatuwezi bila nguvu zako Bwana, shuke kwetu, ninahitaji ubadili mahali hapa kwa neema yako, achilia nguvu zako Yesu mahali hapa, tetemeko, tetemeko, ishuke kwetu Bwana. Bwana shuka kwetu, Bwana shuka kwetu, Bwana shuka kwetu. Reketekekekeke Baba. Reketarabobobobosekebandabasha. Yekariamandorobosia. Ikaraboko shakariabosha. Rekako shakarabosha. Reko shakariaboshaka. Nyosha mikono yako tu juu, utasikia neema ya Mungu inatembea. Kuna watu walikuwa hawawezi kuomba, kuna watu walikuwa hawawezi kuomba. Wakati naimba wimbo huu nikasikia tetemeko chini ya ardhi. Namuuliza Mungu, Mungu ananiambia hivi, nimeliachilia jeshi langu katikati ya madhabahu ya Seven Eyes of God. Jeshi la Mungu limekwisha kushuka na ishara ndio hiyo. Mwingine atapokea kunena kwa moto, mwingine atasikia nguvu ya Mungu inapenya kwenye maisha yake, atasikia tu nguvu inapita kwenye maisha yake. Fumba tu macho yako. Yes. Yes. Malaika. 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 Hiyo neema ipite. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Rekesa. Reposa. Remo sanda bakosa. Ria makasa. Yes. Oh, Yesu. Jesus. Thank you, Jesus. Wengine wanakuhitaji Yesu. Oh, Yesu. Wengine wanakuita Baba, sauti zao zinakutamani Yesu. Sema nasi, sema nasi Yesu, sema nasi Yesu, sema nasi, sema nasi Yesu. Hakuna mwingine. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Neno lako na libarikiwe mchana wa leo. Neno lako liwe silaha juu ya maisha yetu, liwe silaha ya kumwangusha Mungu dagoni, liwe silaha ya kuangusha roho za mizimu, liwe silaha ya kubomoa kila ufalme wa giza. Neema yako itawale katikati yetu Bwana. Tuna haja na wewe mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Utukufu wako furike mahali hapa Bwana. Malaika waliokwisha kushuka saa hii Bwana, atuhudumie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Neno lako na liwe amina milele na milele, maana umelituma ili kutuponya. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mwenye pumzi mmoja nisikia akisema amen. Niombe uketi. Shuka na nguvu zako Yesu. Rama sheke ya mandarosa. Reka siri mandarosia. Oh. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Come on everybody, sing with me. Come on, Jesus, hallelujah. Mimi nipungue, oh, hear my prayer tonight, Jesus.
You, Jesus.
Karabo, Yakara, Baba,
Shika shaira nabasi.
Baba,
Take control, Jesus.
Baba, tunyage mioyo yetu, tuko hapa, Rabosika, Ribosika, Rabosaka, Rabosika, Rabosakarabo, Ribosikarabo, Baba, tuko hapa, watoto wako, Rabosaka, Baba, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, Baba, Rabosika, Rabosaka, Rabo, Mungu, tuko hapa,
Take control, my Lord Jesus. Asante Yesu.
tuko hapa, tuko hapa, Baba,
Roho Mtakatifu tawala kwenye maisha yetu sahihi. Tupe ufunuo wa neno lako sahihi, Yesu.
Rabosiaka, Rabosika, Rabosika, Rabo, Ariakasikarabo, Ariakarabo, Rabosikarabo, Baba,
Thank you. Samuel wa kwanza sura ya 11.
Rabosika,
Neno letu linasema ibada ya kumwangusha Mungu Dagoni.
Rabosika,
Roho Mtakatifu, kamata vinywa vya hawa watu na tusikie vile Mungu anazungumza. The mighty name of Jesus. Samuel wa kwanza sura ya 11 mlango wa 11 mstari wa kwanza. Samuel wa kwanza. Biblia inasema ikawa kama baada ya mwezi mmoja, Nahashi Mwamoni akakwea na kupanga marago juu ya Yabeshi Gileadi, na watu wote wa Yabeshi wakamwambia na Nahashi, fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Mstari wa pili. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hii mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kuume, na kwa jambo hilo nitawashtumu Waisraeli wote pia. Tatu. Basi wazee wa Yabeshi wakamjibu, tuachie siku 7 ili tutume wajumbe waende mipakani mote mwa Israeli, kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa tutakutokea. Mstari wa 4. Vivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia. 5. Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni, naye Sauli akauliza, watu hawa wana nini hata wakalia? Wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi. Na roho ya Mungu ikamwijilia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka. Kung'olewa jicho si jambo la kawaida. Roho ya Mungu ikamwijilia kwa nguvu Sauli, na hasira ikawaka. Naye akatoa jozi ya ng'ombe, mstari wa 7, akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe, kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli, ng'ombe zake watatendwa hivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Naye akawahesabu huko Bezeki Waisraeli walikuwa 300,000 na Wayahudi 30,000. Na wakawaambia hao wajumbe waliokuja, waambieni watu wa Yabeshi Gileadi, kesho wakati wa jua kali mtapata wokovu. Basi wale wajumbe wakaenda wakawaarifu watu wa Yabeshi, nao walifurahiwa. 10. Kwa hiyo watu wa Yabeshi walisema, kesho tutawatokea, nanyi mtaufanyia yote myaonayo kuwa ni mema. 11. Ikawa kesho yake Sauli akawapanga watu katika vikosi vitatu, na wakaingia katikati ya marago kwenye zamu ya asubuhi, wakawapiga Waamoni hata wakati wa jua kali. Kisha ikawa wale waliosalia wakatawanyika hata wasiachwe wawili wao pamoja.
Ndipo watu walipomwambia Samueli, ni nani yule aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala? Walete watu hao ili tuwaue. 13. Lakini Sauli akasema, hakuna mtu atakayeuawa leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katikati ya Israeli. Leo Mungu amekusudia kufanya wokovu katikati ya Seven Eyes of God Global Church. Bwana amekusudia kuleta wokovu kati yangu na wewe. Mungu amekusudia kuleta wokovu kati yako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa leo ni siku yetu ambayo Mungu amekusudia kuvipigana vita, na leo Mungu atawaweka watu kadhaa, atawaweka wakfu kwa ajili ya kusimama kwenye familia kama mtu, kama jitu la kivita, kama jitu litakaosimama likisema no, hakuna miungu itaingia, na hiyo miungu haitaingia. Akisema no maskini, na maskini hautakuwepo. Mungu amemkusudia mtu mmoja ambaye roho ya Bwana itamwijilia kwa nguvu juu yake ili kufanya vita katikati ya malango, malango ya majini, malango ya mashetani, malango ya mapepo, malango ya masikini, malango ya nuksi, malango ya balaa. Bwana amemkusudia mtu mmoja mchana wa leo. Nazungumza na mtu mmoja anayesema amina. Bwana atakuweka wakfu na roho ya Bwana atakujilia juu yako. Sema amina. Yes. Naiona hiyo roho ya Bwana inamtafuta mtu mmoja atakayesema niko tayari. Niko tayari. Ili familia ivuke, ili wanafunzi wasome, ili mwanao asome, lazima tumpate mtu mmoja anayesema hivi, nitahakikisha umesoma mpaka umetimiza, umefikia kwenye hatima yako. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho lazima atokee jitu limoja lenye uso mgumu, uso gumegume, lisilojali, lisilosikia maneno ya watu huko nje. Lenyewe ni kusonga mbele, hata yalipuke mabomu ya moto, hata yaje ya mawe, lakini yeye anasema niko tayari kusimama kuhakikisha familia yangu inavuka, na kuona ni wewe unasema amina. Resai kandabusaya. Kuna wakati tumeibiwa, kuna wakati tumeonewa. Wakati wa kuonewa umefika mwisho. Wakati wa kuonewa na mashetani umefika mwisho. Acha nimalize kwanza pale nizungumze kitu kimoja. Jesus anasemaje? Lakini Sauli akasema kuna mtu atakayeuawa leo. Mstari wa 13. Maana leo Bwana amefanya wokovu katikati ya Israeli. 14. Kisha Samueli akawaambia watu, haya na twendeni mpaka Gilgali ili tuimarishe ufalme huko mara ya pili. 15. Na watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Haleluya. Nakupa neno moja. Utawala wa mababu zako leo utaanguka na utainuka utawala wa pili wenye nguvu kuliko utawala wa mababu zako. Naongea na mtu. Nasema hivi, utawala wa mababu zako mwisho wake umefika. Maana Mungu ananiambia leo atainua utawala wa pili wenye nguvu, wenye uwezo wa kuangusha kila ngome ambazo ziliinuka mbele yako kinyume na matakwa yako. Uko ufalme wa kiungu mbele yako. My God, my Jesus. Ufalme wa kitawala. Am I talking to somebody there? Naongea na mtu pale. Sura ya 12. Tunaona ili utawala utokee, jambo lile ambalo nilizungumza kuwekwa wakfu, Samueli anawekwa wakfu kwa mafuta. Wow. Leo ni siku yako. Nasema na mtu mmoja, haijalishi una miaka 60 au 70, haijalishi umeteseka kwa muda gani. Biblia inasema kwenye Isaya 43 mstari wa 18 na 19, usiyakumbuke mambo ya kwanza na ya zamani. Tazama Mungu atafanya jambo jambo jambo.
Haijalishi kwenu hakuna mtu mwenye gari, wewe Mungu anapokuweka kuwa msimamizi, cha kwanza anachokupatia ni ufalme wenye uwezo wa kutawala na kumiliki. Haijalishi kwenu hakuna ghorofa, lakini wewe kwa kuwa umeyapokea maneno haya ya maarifa na hekima, Mungu anapokufanya kuwa msimamizi, maana yake ndani yako anaweka utawala, atakufanya wewe uwe wa kwanza kujenga, ili miungu ya kule iinue mikono iseme hakika Mungu wako anaishi. Mungu wako anaishi. Mungu wako anaishi. Yule Yesu wa miaka ile, yule Yesu wa jana, ndio Yesu wa leo yako, ndio Yesu wa kesho yako. Huyo namwona akiishi ndani yako. Jesus. Nasema Mungu afanye jambo ambalo watu wakisikia masikio watawasha. Wakati mwingine watu hawawezi kukufuata ni mpaka uwe na kitu. Haleluya. Hawawezi kuja mpaka waone kitu ambacho Mungu ametenda kwako, na wenyewe waseme tupeleke huko huko. Naona ukiwapeleka wengi kwa Yesu kwa ajili ya muujiza ambao Mungu ataufanya kwa ajili yako. My God, my God. Samueli ili apate utawala. Ngoja nirudi yule mstari wa mwisho 15 sura ya 11. Anasema hivi, na watu wote wakaenda Gilgali wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani. Kinachokamilisha ibada ni sacrifice yako, ni matoleo, sadaka ya kujitolea. Haleluya. Sura ya 12. Roho Mtakatifu. Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimesikiliza sauti yenu katika hayo yote mlio niambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Yesu asifiwe. Mafuta ya Mungu yakae kwako. Sura ya 5. Twende sura ya 5. Kabla ya sura ya 5, twende sura ya 4. Sura ya 4 inasema hivi, ikawa siku zile Wafilisti wakakusanyika, semehe semehe tena, ili kupigana na Israeli. Semehe. Wakati kuna mfalme na adui akainuka. Sikia mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Wakati Mungu anapokuandaa kuwa mpiganaji na kuwa mtetezi wa familia, maadui pia wanafanya nini? Wanainuka. Wanapokuinukia usichoke wala usiogope. Kwa nini? Isaya 51:16 Bwana akasema, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Oh, kwa hiyo amekustiri katikati ya hao maadui, utapita katikati yao wala hatakugusa. Utapita miongoni mwa uchawi wala hutaguswa. Nakumbuka juzi kabla niende kwenye maombi pale nyumbani kwangu, nikawa naelekea dukani majira tu ya saa 1. Natembea tu zangu hivi, niko tu na mwaleluya Bwana. Sasa Mungu wewe unaishi, kama si wewe mimi nisingeweza kuwepo duniani. Unajua nikitokea natembea tu zangu mbinguni kuna wenye uhai wanne. Namwambia Mungu, natamani siku moja mimi nikienda mbinguni nataka tu malaika wakishanipokea, yaani wasipeleke kwenye chumba changu kwanza. Sitaki kumsubiri Mungu, maana Mungu nimemsubiria duniani. Nataka moja kwa moja wanipeleke kwa Baba pale alipo, nikae naye. Natamani kama Mungu ana mapaja, nilale kwenye mapaja yake. Bwana asifiwe sana. Nifanye nini? Niweke kichwa tu hivi. Naambia Bwana, nimwangalie kama na ndevu nishike ndevu zake kidogo. Naambia Mungu, Baba unaishi.
Wewe ndiye niliyekusubiri muda mrefu. Nimshike tu. Anza tembea njiani. Mbinguni kuna wenye uhai wanne. He! Mara tu kashika simu kani na mwandika tu mtu message. Ghafla nikasikia kamba kwenye mguu wangu. Kwe, kwe, inapangana na nini? Na suruali. Angalia mwanangu nyoka. Nikaja bonga ya nyoka. Kuligonga haiwezi, nagonga tu. Suruali. Ko. Ko. Hey. Nikainua mguu, kafanya hivi. Huyo akabilingishwa akakimbia. Niko salama. Sing'atwi. Siwezekani. Sirogeki. Ila mimi na waroga wao. Ndio hivyo tu. Nikawa salama. Mguu wangu wa kushoto. Sasa kwa hadithi hapo, wewe unaogopa nini? Mtakanyaga nyoka na nge wala. Sasa nenda ka testi. Nenda kafanye nini? Kwa sababu nabii amesema nitakanyaga nyoka na nge wala vitafanya nini? Havitanizuru. Wewe usitesti. Unazurika pale ambapo Mungu anakulinda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa salama miongoni mwa adui. Unaona hawa walipowekwa wakfu, vita ikaanza kuinuka. Ikawaje? Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti, ile sura 4, Samueli wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza. Niko mstari wa pili sasa. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Nao walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Wakauawa watu wa majeshi wa jeshi lao lilokuwa wa ndani wapata watu 4,000. Nataka nikufundishe kitu hapa. Wana wa Israeli wana Mungu, lakini wanapigwa na adui, wanapigwa na uchawi, wanapigwa na miungu ya Wafilisti. You know what? Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini bado moyo wako hujampa Mungu, na ukapigwa na miungu ya kipepo na ukateseka, na huku unajiita umeokoka. Kwa nini? Kwa nini hawa watu walipigwa? Naongea tu haraka haraka, niende sura ya 5. Kwa nini walipigwa? Walipigwa kwa sababu walipoingia vitani hawakwenda na sanduku la agano. Maana yake hawakwenda na Mungu, walienda wao wenyewe. Mchawi mmoja alisema, alipoendaga mahali akasemaje yule mhubiri akasema, nimekuja kuwakomesha wachawi. Huyo ni mhubiri. Kuwaua nini? Wachawi. Hivi alitoka mbio akiwaje? Alijikuta amelazwa nje. Bwana asifiwe sana. Akaenda bila Mungu. Huyo ni mhubiri. Akiwa amelala nyumba, hapo alipofikia anajikuta asubuhi yuko nje uchi wa mnyama. Na ni mhubiri huyo. Kwa nini? Hawakwenda na Mungu. Hakwenda na Mungu. Tafuta kujua njia unayoiendea ina Mungu. Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sura ya 5. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini pu, tena kifudifudi. Wacha nirudie. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi. Kumbuka waliiba sanduku la agano. Walipoliiba wakaenda wakalificha mbele ya Mungu wao kwenye vinyago, kwenye matunguli. Wakafikiri Mungu wao Matunguli yao yanaweza kumshikilia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haitawezekana kwa jina la Yesu. Mungu aliyeko ndani yako hatawezwa na wachawi. Sikiliza. Anasema hivi mbele ya sanduku la Bwana, anasema kwamba limeanguka kifudifudi chini, kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Semehe. Kuna uchawi mmoja nimemwona hapa kanisani na anashughulikia ibada na ufahamu wa watu. Simama juu. Nataka useme fire mara 7. 1, 3. Fire! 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 Mstari wa 4. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Wow! Mungu anateua mtu mmoja atakayemwangusha Dagoni wa familia. Mungu anateua mtu mmoja atakayemwangusha Mungu wa Dagoni kwenye familia yako. Mungu anamteua mtu mmoja atakayeangusha Dagoni wa ulevi kwenye familia. Nasema hivi, Mungu anateua mtu mmoja atakayeangusha Dagoni wa umasikini kwenye familia yako. Mungu anateua mtu mmoja mwenye ujasiri, mwenye uso gumegume, atakayeangusha